Vita vya Ukraine vimeendelea kuchukua sura mpya ulimwenguni baada ya shambulio jipya kuripotiwa katika eneo la Chernihiv. Shambulio hili limewalenga miundombinu na limeibua maswali mapya juu ya kasi ya mashambulizi ya anga ambayo yanafanywa na Russia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka huduma ya dharura ya taifa ya Ukraine, kulikuwa na shambulio katika wilaya ya Nizhyn, mkoa Chernihiv, ambapo kituo muhimu cha miundombinu kilikuwa kimepigwa. Mara baada ya shambulio hilo, picha na video zilionekana mitandaoni zikionyesha ndege zisizo na rubani za kivita aina ya Geran 3 zikisafiri angani katika eneo hilo. Wachambuzi wanasema huenda ndizo zilizokuwa zililenga bohari ya mafuta katika kituo cha anga cha Nizhyn. Wakati hali hiyo ikiendelea, United Aircraft Corporation yaani UAC ya Urusi imetangaza rasmi kuwa imekabidhi tena kikosi kipya cha ndege za kivita bomu aina ya Su-34 kwa vikosi vya anga vya Urusi. Hii ni mara ya pili kwa mwezi huu bana peke yake, baada ya awamu ya kwanza kukabidhiwa mwezi Agosti. Sasa kwa upande mmoja, Ukraine inakabiliana na mashambulizi ya anga yanayolenga miundombinu ambayo ni tegemezi sana kwake, huku kwa upande mwingine Russia ikiendelea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi kwa ndege mpya za kivita. Hii linaibua maswali mapya na muhimu ni je, hivi vita vinaendelea kupamba moto zaidi kwa mashambulizi ya anga? Na je, Ukraine inaweza kuhimili kasi ya kijeshi? Sasa swali la mwisho ambalo linaenda kuacha kwako wewe ndugu mtazamaji ni unadhani kuongezeka kwa matumizi ya drones na ndege za kivita kutabadilisha mwelekeo wa vita vya Ukraine au ni mwendelezo tu wa mbinu mpya na za muda mrefu wa pande zote mbili? Kila mmoja hana majibu, lakini katika sehemu ya comment nitakapopata kuniambia wewe unasimama na upande upi.